Sasa taarifa ambazo hivi sasa zinazungumzwa zaidi ni ujio wa Sudi Abdallah, raia wa Burundi ambaye anatajwa kwa Yanga Afrika kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Ndugu yetu Daniel Bukuru kutokea Burundi amefanikiwa kuzungumza naye. Vipi safari na tetesi hizi ambazo zinazungumzwa zina ukweli wa asilimia gani? Sudi Abdallah mwenyewe anajibu.
Inasemekana, lakini hakuna kwanza kitu yenye ishamalizika au ishakuwa tayari.
Lakini tayari viongozi wa Yanga walishakutafuta ili uweze kwenda katika klabu hiyo.
Kwile swali siwezi jibu saa hii juu kitu ya kuwa ya kuconfirme kabisa, lakini tunaingoja tuangalie sasa maneno iteteka.
Lakini wewe ungefurahi endapo ungejiunga na klabu hiyo ya Yanga?
Ndio, Yanga ni timu kubwa na kila mchezaji ni iko na uwezo ya kutafuta soko kubwa au kwenda mu timu ingine kubwa kushindia Yanga, lakini anaweza pita Yanga juu Yanga iko na visibility sana ku maligi ingine. Hata na nafasi tunacheza manchi ingine mwa Baarabu wanajua Yanga. Tuseme kama unafanya vizuri msimu wa mashabiki, tuseme kama unaenda huko kuoblige kabisa kufanya vizuri tu juu hauna elewa, hauna excuse. Tuseme kama unapaswa kufanya tu ya vizuri, na akifanya vizuri hawezi kosa nafasi ingine yenye unaweza enda kufanikiwa ku football na nchi ingine ingine.
Sawa, ni Daniel Bukuru Elias kutokea Burundi akizungumza na Sudi Abdallah anayehusishwa kuja hapa Tanzania. Tumemsikia vizuri ndugu zangu, na namna ambavyo anavyojibu ticha. Wewe pia ni wakala wa wachezaji, unachungulia, unajua namna hivi tunatofautisha nini wakala, scout?
Hapana. Yes, scout ni mgunduzi wa vipaji, tunasema talent identification, ambaye ndo unaweza kumconnect labda na agent. Na mimi si agent na siruhusiwi kuwa agent, otherwise ni opt kuacha ukocha.
Okay.
Wanasema agent ambao anapaswa kutambulika ni lazima asifungamane na upande wowote, kwa kiongozi kuwa ni scout.
Wewe ni msimamizi wa baadhi ya wachezaji.
Kwa hiyo tukishafanya kazi na wewe nikaona una kipaji, naanza kuangalia mwalimu nani anaweza kukusaidia zaidi kutoka kwenye level ambayo mimi ninayo, kwa sababu siko kwenye timu za ushindani.
Wewe ni scout.
Kwa hiyo eneo langu ni scout, na hata ukiniona nafanya kazi za kimataifa wapi, huwa nafanya kwenye eneo la scouting.
Sawa. Sawa, sasa scout, kwa majibu ambayo Sudi Abdallah ameweza kuyajibu hapa akiongea na ndugu yetu Daniel Bukuru, kuna picha unaiona ujio wake Yanga Afrika.
Yeah.
Aliulizwa swali hilo akasema siwezi kulizungumzia hilo, liko juu ya uongozi.
Yes, kwanza nimependa na kwa kuwa namfahamu, nimefurahishwa na majibu yake. Amejibu katika professionalism ya hali ya juu sana. Yeye ni bidhaa, jukumu lake moja kwa moja ni kucheza. Jukumu la kutafuta masoko linakuwa na management yake kwa kushirikiana na wakala wake, ndio wana jukumu hilo. Kwa hiyo sometimes yeye anaweza kuambiwa tu kwamba utacheza hapa kwa sababu kila kitu umeshakubaliana kwenye mtizamo huu au kwenye thamani hii. Kwa hiyo yeye alivyojibu kwamba mimi sio jukumu langu, ni moja kwa moja atasema management yangu, yupo sahihi. Lakini ukiangalia body language yake unaona ni mtu ambaye ana wish naye kuja kufanya kazi Tanzania. Burundi na malipo yetu yalivyo mazuri kwa ukanda wetu wa Afrika huu, hasa Afrika Mashariki, inamattract mchezaji yoyote wa ukanda wetu kuweza kucheza hapa. Huyu amebahatika kucheza mataifa mengine, amelipwa labda vizuri, lakini kwa ukaribu wa kijiografia wa hapa na nyumbani kwao inaweza ikawa inamattract kwenye maeneo mengi sana kufanya kazi na timu za ndani na si Young Africans tu, japo upepo kwa wakati huu anatajwa Young Africans, maana yake ana uwezo wa kufanya kazi nchini Tanzania kwa ukaribu pia.
Sawa mzee wangu. Ibrahim Masud Maestro, kwa kifupi tu kitazama hii kwa namna ambavyo amejibu, tutarajie ujio wake? Amejibu kiuandamizi.
Mimi sasa nashindwa kujibu kwa sababu yaani sisi tunalijibu hilo kwamba tutarajie ujio wake ni ngumu.
Tusubiri.
Hilo linahusu zaidi viongozi wa Young Africans.
Hilo nalo jibu pia.
Eh?
Sawa, watu wanataka kutetema kidogo na tutatetema sana.
Zaidi.
Hii Majidi hata akiwa kokote aliko Mayele akifunga kule mfano Timu ambazo anahusishwa nazo akifunga, sisi kwani tunazuiwa kutetema mzee wangu?
Inategemea lakini huko anapokwenda namna ambavyo mashabiki wataipokea hiyo ya kutetema, kwa sababu hata huko alipotoka pia alikuwa anatetema, lakini haikuwa kubwa kama ilivyokuwa hapa Tanzania. Kwa hiyo inategemea pia na klabu atakayokwenda na mashabiki namna ambavyo watapokea mtetemo wake, kama atakuwa anaendelea kutetema. Kwa hiyo tunamwombea tu kwa sababu mipango yake iweze kukamilika ili aweze kwenda kutetema huko ambako kuna tajwa. Lakini Ticha Tigano ulikuwa una malizia kwa sababu ulikuwa unasema unamfahamu pia huyo mshambuliaji ambaye Yanga wanamzungumza huenda akaenda kuziba nafasi ya Mayele. Tumeizungumza hiyo na watu wengi wamekuwa wanauliza ubora wake na pia kucheza timu yake ya taifa ya Burundi amekuwa na mchango gani. Tumeona kwenye timu ya taifa ya Burundi na wachezaji wengi pia ambao wanacheza nje ya bara la Afrika ambao wakati mwingine wanakuwa na nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi kuliko yeye pia ambaye anatajwa kwenda kuchukua nafasi hiyo. Kwa hiyo imekuwa ni maswali mengi tu ya watu pia mbalimbali wakiwa wanauliza hivyo.
Yes, kwa swala la talent ni mtu mwenye talent ya hali ya juu, ndio maana ameweza kucheza pia professional katika mataifa mbalimbali, na kipimo hichi ni kizuri cha kuona kwamba umekubalika nchi, umekubalika nchi hii, ina maana una kitu cha ziada kwenye kucheza. Tunapokuja kumzungumza mafanikio yake kwenye national team si makubwa sana, yawezekana kwa sababu ya ushindani ambao upo kwa kupitia wachezaji wengine wa Kiburundi ambao wametawanyika dunia nzima. Unajua kwa sasa wenzetu wamefanikiwa sana kutoka
Hivi Burundi na wachezaji wengi nje huko kuliko Tanzania eh?
sana sana. Brother Maestro hapa atamkumbuka mtu mmoja anaitwa Ngandu Ramadhani.
Ngandu fullback.
Yes. Yes, sasa kuna mtoto wake anaitwa Omar Ngandu. Anacheza Major League Marekani. Huyu nilimuona kwenye national team wakati huo tulikwenda na timu yetu ya taifa kule Burundi. Yes, alikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini babake aliwahi kupita hapa nchini Tanzania na alicheza kwa mafanikio sana.
Ah, sema Major League pale si ndo anacheza Lionel Messi, na sisi tunaye Mtanzania anacheza pale anabonda.
Nani huyo?
Ah, si Mtanzania aliitwa national team juzi kati hapa na bridge yule.
Okay, lakini yes, nachotaka kusema ni kwamba yule kijana ana uwezo mkubwa, japo yawezekana kwa rekodi yake ya sasa ikawa inatia mashaka.
Na juzi kafunga weekend goli moja safi. Kwa maana ya Sudi Abdalla.
Ngando wako wawili, kuna mwingine anacheza AS Kigali sasa hivi au ndo huyo huyo
Yes, Omar Ngandu
Kigali ya Rwanda.
Omar Ngando?
ndo naomsemea huyo, amecheza Marekani na nakumbuka kule Burundi nilipata ukaribu na kiongozi mmoja wa Vitalo, ndo akawa ananipa simulizi za wachezaji wengi wa pale ambao wako nje, na yule ndo alionekana kama key player katika timu, ukiacha akina Gary Gilimana na wengine wengi, akina Ntiba Nzokiza, lakini bado yule alikuwa anaonekana na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo niseme kwamba kama atapata nafasi anaweza kuja kuadi kitu, lakini kwenye kumfananisha moja kwa moja na Mayele italazimika afanye kazi ya ziada, na kufanya kazi ya ziada ni kwenda kwenye juu ya rekodi ambazo Mayele kazifanya, ikiwemo msimu wa kwanza goli 16, msimu wa pili goli 17 kwenye ligi, jumla ya goli 30 katika michezo isiyozidi 50 ya ligi kuu. Sasa hii inaweza likawa kama deni kwake na linaweza likamfanya kila anapocheza ajikute na wajibu fulani nyuma yake.
Japo hili swala la si lazima mchezaji mmoja ndo awe mfungaji. Inaweza system inaweza ikabadilika maestro. Teamwork ikachezwa, mwalimu akabadilisha mfumo kama ambavyo Chelsea mara nyingi wanafanya hivyo, wanabeba ndoo na kila mmoja anafunga.
Chelsea wanabeba ndoo.
Walishabeba ndoo akiwa hakuna top scorer. Kwani tumesahau hilo. Lakini hili swala la scouting sasa. Namna ambavyo wenzetu miaka ya nyuma maestro ilikuwa inafanyika na sasa mascout ambavyo wanafanya kazi zao katika maendeleo yao ikoje hii?
Alikuwa alizungumza kidogo, aligusia nani Tiga na kwamba zamani hata yeye alibahatika kupata nafasi kwa kuwa wachezaji wenzake.
Ticha Tigana.
Asilimia kubwa ilikuwa ndio hivyo zamani. Asilimia kubwa iko hivi. Unaiona ile Yanga ya ilitoka 1980 81 ikawa ya moto mpaka 90s ambapo Simba ilikuwa na wakati mgumu.
Yeah.
Yaani kutoka 81, 82, 83, 84, 85, 86 Yanga ya moto tu.
Yaani kuanzia 81
Na nadhani nakumbuka 86 Simba katika kushuka daraja ya Halwa Nusura, unakumbuka eh?
ndio.
Ndio.
87, 88, 89 Simba bado hawapati kitu. Yanga, yani Yanga iko vile vile. Yaani ile Yanga
Kwa sababu mind you 88 89 Coast na African Sports.
Ndio wanapiga na ubingwa hapo.
Coast ikachukua ubingwa wa bara, wa muungano ilichukua ya nani African Sports.
African Sports.
Umeona eh? Yaani Simba mpaka kuja mwaka 90 ndio wakaja kuamka. Umeona eh?
Yes. Na Gaga ile.
Kina Gaga. Yanga ulikuwa ukilala ukiamka, ukiamua panga timu unaipanga.
MSIKIE, Yusuf Ismail Bana, Ahmed Amasha, Athman Juma Chama Jogoo, Alan Shomari, Juma Mkambi Jenerali, Omar Hussein,
Kigan,
Charles Boniface Mkwasa. Kwanza ilikuwa Rashidi Anzuruni, sio hivyo, Saleh Hija,
Rashid Anzuruni, Yes.
Unaona eh? Alafu hapo midfield nje ile timu ilikuwa na Charles Alberto, Charles Kilinda, wote midfielder. Uncle J Juma Shabani upande mmoja kulia. Alafu alikuwepo
kaka yangu Isa Usmani hujamtaja.
Isa yupo hapa.
Yupo kwenye intake.
Isa China wote bado.
Okay.
Umeona bado sababu kina Isa kina China kwenye katikati ya 80. Haya. Ukiamka unahitaji ile timu yote yani. Si umeelewa vizuri pale? Ni kama Simba ambayo ulikuwa unaiona mpaka kwenye miaka ya 80. Sio? 75 mpaka 80. Unaamka unaizungumza. Wale wachezaji wa zamani wote walikuwa wanafanyaje? Wao wanaulizwa, bwana vipi? Safari tunataka nani? Tunamleta fulani. Kwa hiyo unakuta mchezaji anasajiliwa mmoja, msimu mzima msajiliwa mmoja au wawili. Mmoja au wawili. Bana ndio. Yaani mpaka unaingia kwenye ile timu, watu wanasema yes, kuna mtu kaja. Hiyo ndio tofauti ya sasa. Kwenye modern sasa hivi ndio tunahangaika kutafuta walimu au self scouting ambao ndio kazi yao wanafanya. Which kwetu sisi ni pagumu kwa sababu scouting tunaifanya mwisho.
Yes.
Wenzetu wanafanya scouting the whole season. Atakwenda kwenye mechi tofauti huko wapi si wapi huko huko. Kwa hiyo msimu unapokwisha idadi ya mnaowataka na wapata.